Mheshimiwa Rais, nilipotangaza ujio wako kwenye kongamano la BAWACHA, wengi waliamini pengine ni utani. Wengi walipokea kwa hisia tofauti, chanya na hasi. Yote haya ni uthibitisho wa namna taifa letu linavyoishi kwa hofu, kwa utengano, kwa kutokupendana, kwa kutokuaminiana. Mheshimiwa Rais, unafiki na uongo hulaanisha taifa. Taifa letu lina watu wengi wasiosema na kuuishi ukweli. Hili ni chimbuko kubwa la mporomoko wa maadili. Na kusihi sana mama, epuka mtu yeyote anayejiita chawa wako. Mheshimiwa Rais, sisi wengine tumechagua kusema ukweli na kukataa dhambi ya unafiki. Tumelipa gharama kubwa kwa misingi na misimamo yetu hiyo. Tunaamini ukweli, uwazi, kutokuwa wanafiki ndio njia bora ya kukusaidia uweze kuwa kiongozi bora. Ndio njia bora ya kuisaidia serikali yako iweze kutekeleza wajibu wake. Na sisi kama chama kikuu cha upinzani tutaishi maisha hayo bila uoga wowote, bila unafiki wowote, bila kujikomba, bila uchawa. Tutanyosha na tutasema kama inavyostahili. Kwa sababu tunaamini, Mheshimiwa Rais, hiyo ndio njia sahihi ya kuwatengenezea watoto na watoto watoto wetu taifa bora siku zijazo kwa kizazi kijacho. Mheshimiwa Rais, hofu hizi lazima tuzimalize kwa vitendo. Ukiwa mkuu wa nchi ukawa mkatili, mfumo mzima wa utawala wako unakuwa katili. Lakini mkiwa na mkuu wa nchi mpatanishi, muunganishi, mfumo wake mzima wa utawala nao hugeuka hivyo hivyo. Ni matumaini yangu, Mheshimiwa Rais, azma yako ya kuliweka taifa pamoja litarithiwa na viongozi walioko chini yako, walioko katika serikali yako, katika taasisi mbalimbali za utoaji haki katika nchi yetu, katika bunge, katika mahakama, katika vyombo vya ulinzi na usalama, na watu wengine wote wanaohusika katika utawala na uongozi wa watu.
103.3 CFM Dodoma.